Hapa nipo na shabiki wa Yanga. Unapomtazama ameweka makucha marefu na nyororo, inamaanisha kwamba ni mfungwa, lakini tutahitaji kujua jina lake. Ndugu, habari za uzima?
Hapana, mimi ndo shetani wa Yanga. Tarehe 1 mwezi wa 4 nilifungwa nyororo na malaika, na kesho kutwa nyororo nafunguliwa. Wale Waislamu manafiki guest stajaa. Yep, hivi ndio vichekesho vya mipira. Shetani, hizi nyororo nimefungwa. Nakuja kwenye mpira. Huu mwaka ni wa Yanga. Yanga ya JCM ya mwaka huu sio danganya toto ndugu. Yanga ya mwaka huu hata aje Al Ahly, Real Madrid, Arsenal anachinjwa. Hawa tunatetema tu. Suka umenielewa hapo?
Leo Yanga anaweza kupata matokeo siku hii ya leo?
Sikia nikwambie. Simba wazee wote wamezeeka. Inonga kazeeka, Wawa kazeeka. Sisi tuna vijana kuanzia miaka 24 kushuka. Leo lazima afungwe goli moja, sisi hatutakagi mengi. Kipindi cha kwanza itakuwa suluhu. Kipindi cha pili babu wa kutetema anaweka kitu afu tunaenda kutetema mpaka tunapita mpaka Jangwani. Na nataka niseme hivi, huyu Mayele so tumpe ng'ombe tu, tumpe mpaka wake zetu.
Unasema?
Narudia tena, dunia nzima yote nisikie. Kwa mambo anayoyafanya Mayele. Nilikuwa ninaomba kama inawezekana wake za watu wote Tanzania nzima watembee na Mayele ili wapate mimba, tuje tupate faida hapa Tanzania. Huyu akienda Kongo tutakosa wachezaji.
Kwa ubora wa Fiston Kalala Mayele, wewe unaona kwamba wake zetu tuwamkabidhi Fiston Mayele kwa ubora wake ama kuna lingine zaidi ya hilo?
Nataka niseme hivi, Ronaldo Dreamer alikuwa namba 9 duniani, hajawahi kutokea mpaka Bushasha posti. Lakini juzi Obama kaposti namba 9 imepatikana Tanzania, Yanga. Fiston Mayele ambao ndo namba 9 haipo, Simba hawana namba 9. Sasa nataka niseme hivi, narudia tena, wana Yanga wote wanaume inabidi tumpe Mayele wanawake awajaze ujauzito ili tuje tupate wachezaji baadaye. Tukimwachia mtu akarudi kwao tutakuja baadaye kufilisika.
Waswahili wanasema kwamba yeyote mwenye kujiamini 100% leo anafungwa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kauli hii wewe unaizungumziaje?
Tumeangalia kuanzia mzunguko wa pili. Wa kwanza, Yanga duniani ndio imeweka rekodi, ijawahi kufungwa au kupoteza. Mzunguko wa pili vile vile. Sasa tulivyoangalia Kagera tumemuua, Geita tumemuua. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia ni miguu. Lazima Simba leo apigwe kigoli. Huyu Sako leo atachofanya huyu. Leo lazima awekwe. Manula leo anachezea magoli mashuti Faitoto atamuua. Nataka niongelee JCM. JCM asante sana JCM baba. JCM katengeneza godoro hata kama wewe ni mwembamba unanenepa. JCM ndo baba lao, katumwa na Mungu. JCM nendeni duniani Tanzania ukaiokoe Yanga. Hakuna kidume kama JCM duniani, labda malaika tu wale wakubwa wakubwa wakina Nabii Musa. JCM ndo baba lao. JCM kaiokoe Yanga. Na wanabahati, huu ni mwezi wa Ramadhani, shetani na karibia kufunguliwa nyororo. Wale Waislamu manafiki, nimejaribu kuwatuma wanawake wavae vimini, hiyo nitaitafutia grupu la wanaume la kwenda nao motoni. Na wasii mswali wanadamu. Siku ya Eid msende guest na wasii, msije mkaungua na mimi shetani. Acheni hivyo. Mimi leo inaniuma kuona mwezi wa Ramadhani. Wewe ni Muislamu, usoni kwako hauna sijida. Wallahi wa billahi wewe tutaenda wote motoni. Leo kinanuka.
Kwa kikosi hiki cha Yanga tutegemee msimu unaokuja kuingia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huenda mkafanya vizuri au labda ni mnaweza kucheza hapa hapa Tanzania.
Mwezi wa 8 tunaingia kimataifa. Tunamla mtu nje ndani. Kikosi cha mwaka huu cha Yanga na kifananisha na Arsenal, Real Madrid. Wanaye wachezaji wa Yanga wote kiwango chao ni kama cha Cristiano Ronaldo wote. Kwa hiyo Yanga ya mwaka huu ubingwa mwaka 10 tunachukua. Kwanza mimi nina miaka 6 sijawahi kutaja neno Simba. Sijawahi kutaja neno Simba.
Leo itakuwa ni mara ya kwanza.
Ya, na nataka niongee kingine watu wote wanisikie. Isingekuwa biashara mpira, Simba ishapotea duniani haipo. Simba tunaibeba. Simba sisi ndio tunaibeba, ingekuwa haipo. Sisi mpinzani wetu ni Azam, sio Simba, Simba timu.
Lakini Simba ametoka kwenye michuano ya klabu bingwa kombe la shirikisho.
Sikia nikwambie. Unajua sisi Yanga bado hatujataka kwenda kule. Sisi kusema eti Yanga kama Yanga, Simba kama Simba kaingia kwenye robo. Lakini Simba akitaka tuambia sisi Yanga kuwa sisi tunatangaza nchi yachukua ubingwa, Mara tano achukue vikombe mara tano vya kimataifa avilete hapa, ndo tutasema Simba kama Simba kaitangaza nchi. Kazubutu tu kidogo, kaishia kwenye robo eti oh, kafa kiume, aliyokufa kafa. Simba kafa. Aliyokufa kafa. Simba akija kaleta vikombe vya kimataifa kavileta hapa Tanzania, ndo wana Yanga wote tutasema Simba kaitangaza nchi. Lakini ana rekodi ya kuchukua kikombe cha shirikishi klabu bingwa ana. Yeye kaingia kwenye robo. Ule msimu wa nyuma geuka. Asubiri sisi twende tukachukua kikombe tukiweke Jangwani, afu yeye baadaye hamna kitu.
Msimu uliopita na wewe Yanga pia uliingia kwenye michuano ya kombe la barani Afrika, ulitoka mzunguko wa kwanza tu.
Ndio Nigeria alikuja hapa akafanya mambo yake, tukaenda kwao akafanya mambo yake. Lakini mimi nakwambia hivi, mambo ya mwaka jana achana nayo. Wewe sasa hivi ulikuwa na miaka 25, sasa hivi una 26. Sisi tunaangalia kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi. Nakwambia, narudia tena, kikosi cha Yanga cha mwaka huu cha JCM sio danganya toto. Timu yoyote ikija hapa inainamishwa, iwe Real Madrid, iwe Al Ahly, iwe sio alipocheza Ronaldo. Kwa kifupi nataka niseme hivi. Kwanza nilikuwa naomba uongozi wa Yanga uende Marekani utafute timu ile ambayo anachezea Messi, ije kafanye mazoezi. Sio timu Tanzania hakuna timu ya kulinganisha na Yanga. Huyu Mayele mimi nikiwa namwangalia huyu Mayele huyu, narudieni tena. Simba wakitaka kutengeneza timu Simba, labda Simba washabiki wote wa Simba wawalete wake zao watembee na Mayele, wabebe mimba, au watoto wakizaliwa ndio watatengeneza kikosi ya Simba. Nawaambieni ukweli.
Wewe hupo radhi kumpa mkeo Mayele?
Hivi Mayele anayofanya Yanga simpe mke wangu tena, anampa mimba na hudumia na mtoto na zafu, baadaye nakuja kupata faida. Mayele, mimi nitakupa milioni 20, naomba uende nyumbani kwangu, dada yangu umpe mimba, mke wangu umpe mimba. Na nyinyi washabiki wa Yanga mnafurahishwa na Mayele. Kama huna hela za kumpa Mayele ng'ombe, tumpe wake zetu.
Huyu ni shabiki wa Yanga anasema kwamba tuwape wake zetu ili mwisho wa siku Mayele aweze kupata kile ambacho anachostahiki kukipata. Tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo wa Yanga dhidi ya Simba siku hii ya leo, siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Tunaendelea kukusanya matukio yote yanayojiri hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mimi ni mpekuzi.com, tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.